Wabiro Wakazi huyu hapa anafahamika kama Wakazi, ndio jina la kisanii, lakini pia majina yake halisia anafahamika kama Wabiro Wakazi Wasira. Huyu hapa ni mmoja kati ya mshikaji ambaye huwa anaibua hisia nyingi sana endapo kuna jambo lolote kwenye sanaa linakuwa halijakaa OG OG. Yani napomzungumzia mtu kama Wabiro Wasira ama Wakazi, nazungumzia watu kama aina ya kina Roma, watu aina ya kina Nay the True Boy and all stuff like that. Sasa Wabiro Wakazi anakuambia kwamba ngoma ya Umeyatimba ambayo ya msanii Whozu amemshirikisha Mbosso pamoja na Billnass, ni kwamba ngoma hiyo ambapo wanasema maudhui ya ngoma hiyo ni kwamba yanahalalisha unyanyasaji na ubakaji, and we say no. Sasa kupitia ile Twitter ya mtu mzima Wabiro Wakazi, hivi ndio vitu ambavyo ameviandika. Kuimba nyimbo za maudhui hayo si kosa, ni mambo yapo na audience yake ni watu wazima kabisa. Sasa maudhui ya Ameyatimba ni maovu yanahalalisha unyanyasaji na ubakaji. We should all say no to that. Ila pia tuwahoji BASATA on why hawafanyi kazi kwa ufanisi, sio kusingle out one artist. Itafahamika kwamba the music video ya Ameyatimba ambayo imekuwa brought by Whozu, Mbosso pamoja na mtu mzima Billnass, Bill Nenga. All right. Ni kwamba umeshushwa chini. Music audio ilitoka na ikafanya vizuri, lakini this time around walivyoachia music video ni kama maudhui hayakuwa mazuri kabisa, kitu ambacho BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, liliwaita na kuwaweka mtukati kwamba bwana, hii video yenu sisi hatuielewi, na kitu ambacho mnatakiwa mfanye, tunaishusha hiyo video, lakini pia kuna fine wakapigwa pale, alafu ukiachana na fine, mashikaji wamepigwa ban za takriban miezi 6, na kitu ambacho Wakazi anakihoji ni kwamba hawa BASATA wafanye kazi kwa ufanisi, kwani wangeweza kumsingle out, yani wangeweza kumchukua msanii mmoja katika ile ngoma ambaye ndiye muhusika mwenye nyimbo kwamba bwana, wewe tutakufungia, utataka faini yetu iwe kiasi fulani na kiasi fulani, na ili kwamba mambo wasanii wengine waendelee kufanya mambo yao. Sasa kitu ambacho imefanyika, ngoma ambayo wasanii wameshirikishwa, BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, limewajumlisha wote, kitu ambacho Wakazi anapinga vikali kabisa. Oi, hivi ndio vile tutafanyaga. Mimi naitwa Renny17 pale Instagram, kama hujafollow follow me, follow back. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza subscribe bell.